Kotia nakwambia mtoto omba sasampa, sisi tunaomba ila tatizo wa kaka, na hata wakikupa cha moto nakipata. Ah, we mjomba we Dotnata we, tatizo ni nini?
Tatizo ni nyenye.
Tatizo ni nini?
Tatizo ni nyenye.
Sikia. Ah. Ex wangu anataka turudiane, sina muda huo, steji nilofika siwezi hata kurudia nguo. Ana akili za kitoto, yani ye tofauti yake na watoto. Mimi ukirudi asemagi huo, ndio tuliachana kwa baya, misa chuki la mambo nafanya right now ni kama school kid. Simuongelea na niongeleza nigga stupid na tabia za kidem, kilichobaki avishwe. Ex wangu ana maneno ila vitendo sio. Of course alinidanganya vitu vingi miaka hiyo, aliniahidi na kununulia jipu lenye mbio, wakati yeye anamiliki vijipu kwenye makalio. Sikumuacha kwa baya, hata ungekuwa wewe usingeweza. Na vangu nguo moja daily kama fando magereza. Ukiona nakusifia ujue anabania fedha, ukiomba ya kusuka na kwambia ukinyoa unapendeza. Yeah. Sikia. Sijutii kuyafanya maamuzi ya kuachana, naona kama nimechana na mbuzi. Kwanza na bichwa sijui alimpiga tawile, maji ningezaa mtoto na kichogo kama kile. Kwanza kwa kipi namkumbuka, au nuksi za ukoo au wenye husda. Inaonekana ex alikuwa na nuksi ya kutupa, maana baada ya kuachana tu mambo amefunguka. Aha, anayekupenda kukudumia sukumi, wanadeti watu kama ex wangu wa spuni. Hivi yule ni ex au muuni? Kazi yake kuuliza umekula, kati hizo hela za kula hazitumi. Majirani wa ex wangu we, mlindeni ex wangu asijejua mwaka huu anaposti status aniweke leo juu, alafu mimi nilivyomshare status zake si view.
Yeah.
Sikia ex. Hey. Kwanza sijali hata ukinipostia mipasho misoko tena utashia kula kwa macho. Kwanzia wewe hadi hao marafiki zako waliokuwa wananitaga shem kinafiki wote ulizani tukiachana nitalia eti kibwege, moyo umekomaa uwezi ukalivunja lizege. Nilivyokuchoka hata dunia nzima tukibaki mimi na wewe, kuliko kukupa wewe niko tayari nijimege.
X na ndazi, tunachagua nini hapo? Bora ndazi. We done, yeah.
ST Bongo, nyumbani kwanza.